Jamaa, walelewa hili sakata la ustadhi huo.
Kwa baba ustazi yupi? Manake maustadhi wengi kwa huu mtaani. Sasa ukisema ustadhi tukoroga, unajua maustadhi wana kila aina majina. Kwa maustadhi wengi kwa huu mtaa mtu wangu, labda kama utatutafsiria kimajina yani tuweza tukamjua.
Kuna ustadhi fulani hivi mwanangu, yatokea watu mpaka anga zake. Yaani kwa nyumba, nitokea kwa nyumba mwanangu huo ustadhi.
Hodi, karibuni. Mwanao atafuta ubaya, ila sitarudi tena. Nitakachokifanya kilaumiane.
Naelewa unachokisema, ila nakuahidi alichokifanya akirudi nyumbani atakuja kujijutia.
Mtu gani yeye? Kila siku yeye, kila neno yeye ndio yafanya wapiga wenzake.
Nakuelewa unachokisema, kila siku Abduli ndio mwenye matatizo hapa kijijini, lakini nakuahidi nitalishughulikia hilo jambo.
Fanya hivyo, usipovifanya tuje tukalaumiana tena.
Oya mwanangu, shamkumbuka, wakumbuka ule ustadhi ambaye alitokea pale maskani akaleta tanta michambo kibao mwanangu.
Ah, wewe mwanangu shampata.
Oya mwanangu, wewe namjua, mimi namjua mwanangu.
Huyo huyo. Aiwasumbua kino.
Barida.
Oya kamanda.
Oh, sana askari.
Barida kali kabisa.
Shwari. Oh, shwari.
Oh, shasema bobu.
Barida.
Olo.
Sema mzee.
Oh, songea mkae mzee.
Au nitanua tu, nitanua tanua, eh.
Mama mbona na pressure wewe, mbona na pressure?
Tena wawe.
Acha
Nitanua tanua.
Oya, sema ule ustadhi amezingua.
sema ule ustadhi azingua mwanangu.
Sasa si hata ile alikutokea tu pale maskani akamfuata yule mdogo akamshika pale akampiga sana yani.
Oya, tanta kibao ule ustadhi ujue mwanangu anazingua.
Mimi mwanangu chenye alinizingua nacho mwanangu.
Angalia.
Oe.
Itabidi sasa angalia tukimwona angalia sisi tumfanyie tu.
Chenye alinizingua nacho mwanangu.
Maana ustazi amezidi.
Alinitokea anga zangu mwanangu.
Oya boy, umemuelewa huyu jamaa, mbona kambi yuko na sisi mawazo kibao.
Huyo. Oya baba.
Oya, mjomba, sikuelewi. Shika tama hapo umfiliwa nini?
Oya boy, shida nini boy?
Wakaachwa nini mtu wangu? Maanake angalia unkuja tu unkuja duanzika
Sielewi.
Mawazo
hapo.
Umpoa kweli yani.
kibao kweli.
Una lolote cha kusema nini?
Oa, wajua nini wanangu? Oa, mi kuna kitu nataka niwaambie wanangu.
Kiseme sasa mdogo wetu, maanake angalia unkuja untulia tu yani, na tuelewi.
Au sio?
Kitu gani hicho mwanangu cha kusumbua akili wewe? Kitu gani?
Sikiza sasa wanangu. Oya, kuna jitoto fulani mwanangu mimi ninaniangukia hapo mitaa kati.
Ah.
Mwanangu, ushawa umeliwahi nini?
Oh baba, toto ndilo ama toto silo?
Oya tupe vitu bladi watu. Oya tupe nini
Toto gani hilo
Basi
bladi?
mwana?
mtulie sasa, wapange wanangu.
Mwanangu, uko hivi najua hata mitoto limeweza hivi.
Baba ndio hivyo sasa.
Tulieni wapange.
Nyamaza baba tusikize.
Oya, hilo jitoto mwanangu livyoliwakia hapo mitaa kati. Toto ndembe ndembe baba. Nyama nyama mzee.
Sasa ana vitu.
Tulia, tulia.
Ana vitu ama.
Oya, huo mtoto cheki. Oya, sema shida amezingua sasa.
Ona sasa, anzenguaje sasa mtu wangu?
Zingua vipi?
Watoto si mtoto mimi ninamuona wanangu. Mimi ninampanga sema wewe bado unasoma, si utanaribia maisha. Oya, yuafeli wanangu.
Baba, wewe ndo afeli. Sasa wasema umezengua yani mtoto. Sasa ni yule mtoto uta maintain nalo utamuoa ama pia kama ule uchape uende yani.
Sikiza sasa mwanangu, wanawe cheki kuhusu kuoa ama kuchapa iende. Oya, utaona majibu boy. Kwa sasa cheki. Oya, nisaidieni nitamwakiaje yule mtoto mzuri. Sitaki kuangalia ati nitamwacha wala nini.
Oya ni
Baba.
Pisi.
Basi
Babu mpaka ninakuja kuambia maskani.
Ah.
Ujue mtoto cheki kajikoroga kishenzi boy.
mwanangu, una picha yake ama huyo mtoto utatufahamishaje mpaka tumjue? Kwa sababu hata hatumjui sisi huyo mtoto.
Huyo mtoto sina picha zake, lakini ukiendapo mitaa kati mida kutoka skuli lazima utamwakia huyo mtoto na utamwona na wanaa toka chuo nini, oya ashindwa kunielewa yule mtoto bro.
Au sio? Ushasema. Mwanangu, mimi nishakuelewa. Nikimwakia tu ndio ushapata.
Nenda kwa babu.
Au sio?
Asema nini bobu? Za kuwa ndio ulizingua mwanangu. Kwani ule mtoto ulimfatafata vipi mwanangu mpaka akashindwa kukuelewa boy?
Ushaona mwanangu, yule mtoto nilimwakia na wenzake kutoka chuo. Mimi nikamvuta ubavu, njoo tulonge mtoto mzuri. Kama mtoto mzuri huyo akajileta. Mimi nikabonga bonga naye, sema ile kuogopa ogopa marafiki zake ndo akasema oh, mimi mwanafunzi lakini nishamuelewa. Ni ile uoga tu lakini akijipa wanangu. Oya, Mtasikia raha mwanangu.
Oa. Sikia bobu, mwanafunzi asumbui boy.
Au sio? Oa, ndo maana ninafuata wana sasa mnisaidie wanangu.
Sema wa vipi? Oa, haina shida boy,
Subirini niwaambie marafiki zangu.
Mambo. Nasikia raha kukupata tena. Kiukweli ni binti mrembo sana, mwenye heshima zake, na ni nadra kuona binti kama wewe kwenye kizazi chetu.
Kakaangu, bora ni mwanza tu kwako. Mimi mwanafunzi mwenye malengo, alafu isitoshe mimi mwanafunzi kwa maisha. Kuhusu rafiki yangu Maimuna.
Oh, yule ambaye soma naye.
Eh.
Huyo mbona hatumjui?
Yule Maimuna ambaye pale juu.
Na nini?
Hiyo siku nilikuwa mgonjwa, nilikuwa sijaenda shule, tulikuwa tumekaa mimi na Zubeda. Sasa tukamwona Maimuna akatuita, tulikuwa tunatembea mimi na rafiki yangu Zubeda na Maimuna. Sasa tukamkuta kijana karibu na kwenye mti, akamuita, akaja kutuambia kwamba alikuwa yamtongoza, lakini yeye hakumkubali.
Ah, si bado ni mdogo. Yule kijana alikuwa anamtongoza, mimi sikujua, alikuwa nafikiri ni rafiki yake wa shule.
Ndio hivyo basi, ilikuwa yamtaka.
Ah, dunia imeharibika. Si yule ni mtoto wa shule. Ukitembea na marafiki wabaya, matokeo yake ndo hayo. Ni kweli, maanake sisi tunajitenga nao.
Hebu toka huko ndani.
Naam shangazi.
Wewe ni mtu gani? Kila siku naongea na wewe kitu kimoja. Utasema naongea na mtoto mdogo.
Lakini shangazi, yeye ndo alianza. Kaniita mimi yatima. Na mimi nilikataa mimi mtoto yatima.
Sijui nikufanyie nini Abdul.
Niambie ukweli shangazi. Hivi mimi yatima kama wanavyosema mtaani? Niambie ukweli, usinifiche. Nishakuwa mtu mzima sasa hivi.
Sijasema wewe ni yatima.
Ila
Sijasema wewe ni yatima. Yatima ni yule aliyefelewa na wazazi wake wote wawili. Kwani wewe ni mtoto mdogo?
Basi wazazi wangu wako wapi shangazi? Kama walikufa wewe ndio uliniokota ukanilea.
Sijakuokota. Babako ni ndugu yangu kabisa, ndugu wa damu toka nitoke.
Sasa kama ni hivyo shangazi, babangu yuko wapi?
Hayo tutakujiongea baadaye. Hebu naenda kwa shangazi yako ukaniletee mzigo wangu.
Lakini shangazi, mbona kila nikigusia kuhusu wazazi wangu ama babangu huwa hunipi majibu ya msingi? Kama wazazi wangu walikufa. Lakini sawa, kwa hilo ndio la muhimu kwako, hakuna tabu. Yaani sijui shangazi anachukuliaje. Kule ni mtoto mdogo akiniambia ukweli sitomuelewa, lakini nitakuja kufanya kitu ambacho kwamba atakuja kunilaumu.
Kidogo rafiki yangu. Sabina, zile rafiki yako mbona amtangaza mambo mabaya?
Sikumtangazia mabaya, lakini sipendi marafiki wenye tabia mbaya.
Hata mbona hukumfuata na kumwambia mpaka kuja kutuambia sisi?
Nisameheni, sitasema tena mabaya.
Haya.
Fika mama, nimefika.
Abu, nimekuita hapa kwa sababu hii.
Mbona wapenda kujifanya sharuhani sana? Kwa hiyo hii dunia mapenzi umeambiwa wewe. Hujasema, lakini pia picha huoni. Najaribu kukukwepa kwa kila njia, lakini naona huelewi.
Kwa ustadi.
Sasa nasema hivi, kuanzia leo nataka kuniona sipati jirani.
भुला देना मुझे है अलविदा तुझे, तुझे जीना है मेरे बिना।
Abu, Abu, Abu.
सफर ये है तेरा, ये रास्ता तेरा, तुझे जीना है मेरे बिना।
Safi ndugu yangu. Mzima, alhamdulillah.
Mbona una mawazo?
Wewe acha tu ndugu yangu, yaani alionikuta kinyume na nilivyotarajia.
तू चाहिए मुझे चाहे कहीं से ले जाऊं
Utaacha vipi bro? Na mimi nimekuona hapo uko peke yako, alafu si mazingira salama.
तू जिद मेरी।
Ndugu yangu, mimi niliwekeza upendo wangu wote katika msichana mmoja, ila pia yuko na nyumba, lakini kilichonikuta hauna maelezo
Ndugu yangu, bado sina ushawishi kuwa umemsamehe
तू ही अरमा तू ही सच है, कह रही दीवानियत है।
kwani ninavyotathmini ni yule anayestahili dharuba katika mapenzi yako.
मैं ये दिल पे लिख चुका हूँ, तू मेरा है, तू मेरा है। सच कह रहा है दीवाना, दिल दिल ना किसी से लगाना।
Tatizo moyo ndugu yangu, nitawezaje kumsahau?
Naelewa ndugu yangu unachokipitia, kubali matokeo na mambo mengine yaendelee.
Nimekuelewa ndugu yangu, ila usidhani ni rahisi kama hivyo unavyoongea.
Ngoja rafiki yangu nikuulize swali rafiki yangu, hivi ukitoka mamako huwa anakuruhusu utoke mwenyewe?
Bahati mbaya naishi na baba, na baba ni mkali kweli kweli, hata hataki nitoke nje. Hapa ni kwa anti yangu na hata siruhusiwi hata kuwatembelea watu wangu.
Ona vyumba hivi.
Nimewaona kweli ndugu yangu, lakini hawa ndio wamenifanya hadi leo niko kwenye hili limbi la mawazo.
Hey, dada,
Mimi wanitia nini? Nishajua unachonitia.
mtu akatai wito ukataa maneno, songa karibu nikuelezee.
Sema nakusikiza.
Acha nirushe vyembe mwanangu, we niombee.
Sawa, lakini kuwa makini ndugu yangu.
Haina tabu, usiwe na shaka na hiyo. Dada, mbona unakuwa mkali hivyo? Si maneno tu haya.
Ni maneno gani hayo ya mwanamume na mwanamke?
Tusiende mbali sana, acha tu tufanye rahisi sana. Niwekee namba zako za simu.
Mpaka simu tena? Utanisamehe, mimi naenda zangu.
Usiwe peke yako.
Da, yani hivi hivi yani, kama Abu alijua maneno hayo.
Fauzia. Oya, nzuri ya pili ile. Nzuri ya pili. Oya, umeua mwanangu. Mimi nakukubalia, oya, mpaka namba najua ushachukua ndugu yangu.
Nimeua nini ndugu yangu?
Tunaambia umefeli.